Twende katika taarifa ambayo ni ya huzuni sana. Familia moja katika kaunti ya Kericho inaomboleza vifo vya watu sita walioangamia katika mkasa wa moto uliotokea usiku wa kuamkia leo. Pamoja na waliofariki ni mama na watoto wake wasichana watatu katika mkasa huo uliotukia usiku wa manane, ambapo juhudi za majirani kuwaokoa hazikufua dafu. Ruth Sarmoi ana mengi zaidi.
Katika makafani ya hospitali ya St Vincent Muhoroni, Richard Kirui alizidiwa na hisia baada ya kutazama miili ya wapendwa wake walioteketea kwa moto.
Sasa tukauliza watoto nani alikuwa ndani. Sasa akasema mama yake na wasichana wake watatu, alafu na bibi ya shemeji yake, alafu na sister ya bwana yake.
Vijana wakaanza kusema tulistukia mama akiitana jina Winnie. Winnie, alafu mayowe moja, alafu hiyo sauti ikapotea.
Kijijini Kapkwen, eneo bunge la Kipkelion, wingu la simanzi lilitanda kufuatia mkasa huo. Majirani wanasema juhudi za kuokoa sita hao hazikufua dafu.
Kufika hapo tukajaribu kuokoa, tukashindwa.
Inakisiwa kwamba moto huo ulioanza saa 6 usiku ulisababishwa na mlipuko wa betri ya sola na kusambazwa na petroli iliyokuwa imewekwa chumbani humo.
Sasa kufika hapa, there is a great challenge in traveling to save the situation.
Unaona shule ni ile, lakini wanafunzi wetu wanabebwa na maji wakati wanajaribu kufika shuleni.
Network coverage ya pande hii iko chini sana, kiwango chenye you cannot communicate to another person.
Uchunguzi umeanzishwa kuhusu mkasa huo. Ruth Sarmoi, NTV.